Jela. Wakati kijana huyo mama alilalamika, huyo mkabila alimfunga jela, anaoza kwa jela.
Hii taifa letu la Kenya ni yetu sisi wote. Hii nchi yetu ya Kenya ikiharibika inatuharibikia sisi wote.
Si ndio rais wetu? Wale wengine wanatuambia serikali ya kesho, hiyo ni serikali ambayo maybe itakuja kama tumeenda mbinguni, lakini serikali ya sasa ni ya William Samoei nani? Ruto.
Inafanya na siwezi mtaja Mungu wangu kwa uongo. Mimi naogopa siku ya Kiyama. Kwa hivyo mimi nasimama nikisema kweli President Ruto anafanya kazi. Niko na mshahara, hata ule bwanangu wa Nyamira akija hapa, kwa mshahara yangu nakatwa pesa ya housing. Kwa hivyo ule mume wangu ule mwambie nimeisha katwa mshahara, nyumba zinajengwa hapa ya affordable housing, tutaishi pale na ile nini kinini nizae na sha, kwani iko mbaya?
Message yako draft
Sasa mwambie mume wangu ule wa Nyamira ya kuwa affordable housing kutoka kwa kiongozi wetu Rais Ruto iko tayari inajengwa. Tutaishi kwa nyumba ambayo tutaflash maji, tunaangaliana kwa kioo, namwambia hey, Rimate, ananiambia na mimi nakupenda Nyarmigori. Halafu tunaangalia picha ya Mheshimiwa Ruto, namwambia darling, huyu jamaa two terms, na wewe jitayarishe, akitoka na wewe kuwe president. Yawezekana? Yawezekani? Ndio maana mimi kama msichana nasema lazima tuishi bila ukabila.
Ng'ai bono gwateba
Tumekuja hapa, wamama ndio wako wengi, na iko mkabila mmoja anashinda akisema eti hapana, Bagusi ni wachache, hawawezi fika mbali.
Ngoakerande
Nyinyi ni wachache, nyinyi ni wachache. Akifika hapa msiende mkutano wake, mwambie sisi ni wachache, tunakaa nyumbani tunangoja debe, tutakuonyesha sisi ni wengi. Hapa sisi tukileta mchango kidogo, anasema ya kuwa sisi tunanunua kura yenu. Tumekuja kuwanunua? Si mnatupenda bila wa kuwanunua? Na wangapi wanapenda Ruto bila kununuliwa? Na wangapi wanapenda ule bwana wangu agent wa Ruto? Sasa familia hii ni familia ya Ruto. Ule mkabila mwambieni, kama anajua Mungu alinyang'anya bibi ya ndugu yake marehemu mali yake yote, akaenda akanunua na hoteli ingine, akanunua nyumba Dubai, akanunua magari, akachukua mtoto wa mjane akafunga jela. Wakati kijana huyo mama alilalamika, huyo mkabila alimfunga jela, anaoza kwa jela. Alafu anakuja kuambia ati nyinyi ni wachache, muungane mpige mwingine kura. Mtakubali? Wamama tuko wengi, na Mungu ndiye alichagua akasema Maria bebe mimba bila mume, si ndio? Mulaani mseme amelaaniwa, umelaaniwa fulani, na Mungu amesikia maombi yetu. Kwa hivyo tukae kwa amani kama majirani, tupendane kama majirani. Na mimi nawaomba nyinyi na sisi hatuko kazi, tumeoana. Si wasichana Wajaluo wako hapa wameolewa, na wasichana wenu wako Migori wameolewa. Tutumie akili. Siasa ni hesabu, sio kifua. Siasa ni hesabu, sio matusi. Tupige hesabu ni nini nini nini, alafu ikifanya hivi Nyanza ipate kitu kupitia hapa kwa shemeji. Mnaelewa hiyo hesabu? Hesabu ya ngapi? Alafu ni nini nini nini, alafu hapa na pale tu nini.
Hatutaki uchochezi, tunataka amani Nairobi. Tumefunga vijana wetu vizuri, si mnajua Kibra ni nini na mnaona vile imetulia. Hatutaki watu wengine wakuje walete kisirani hapo ndani ya Nairobi. Tunakemea yule yoyote atakuja Nairobi akuje na amani, na hiyo tutakaa vizuri. Sasa huyu mama, kabla sijaongea juu yake, hapa Kisii tukiongea kitu kidogo, nasikia lawyers wengine wanaenda kwa court eti kwa nini mnaongea hivi? Sasa nataka kuongea juu ya mama. Wangapi watasema hata nikiongea nini hamtanipeleka kotini? Wangapi ndio mkwe wa Saidi, ndio hata nikiongea kitu gani? Unajua wamama ni kama gunia ya sukari. Mwanaume akianza kulamba akilamba yote anapata diabetes. Huwezi maliza mama.
Serikali ingine hapo mbele inakuja. Mimi nataka niulize wamama mko hapa, wewe ukiwa na mzee kwa nyumba kwa bedroom na ule mzee ambaye unaota tutapata, nani ndio mzee wako? Nani ndio mzee wako? Si ndio wa bedroom. Hata ukiota tutapata huyu mzungu, utawahi mpata, maybe utampata miguu, utampata mbinguni. Sasa sisi kama nchi ya Kenya, rais ambaye tuko naye wakati huu anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa William Samoei nani? Si ndio rais wetu? Wale wengine wanatuambia serikali ya kesho, hiyo ni serikali ambayo maybe itakuja kama tumeenda mbinguni, lakini serikali ya sasa ni ya William Samoei nani? Ruto. Ndio sisi tukiwa hapa tunasema ya kwamba serikali yetu hii lazima tuunge mkono.
Niwaambia kwamba hii taifa letu la Kenya ni yetu sisi wote. Hii nchi yetu ya Kenya ikiharibika inatuharibikia sisi wote, ikikuwa mzuri inakuwa mzuri kwetu sisi wote. Lazima tu selfishly tuiguard na tuichunge taifa la Kenya ili tuweze kunawiri na kusonga mbele. And we want to tell the anarchists wenye wanafikiria kwamba Kenya ikiharibika inaharibikia sisi peke yetu, ya kwamba we are the only hope ya IGAD region. Kuanzia kule Sudan nchi imeporomoka, South Sudan imekwama.
Kuna watu wamesema mambo mengi sana, ati yo sijui hiyo serikali itafail. Walisema itafail, saisha inafanya kazi. Walisema itafail, ile mabarabara ambayo ilikuwa imesimama saa hii inasonga mbele. Ndio sisi tunasema hii serikali lazima mtu Mkisii akuwe ndani, apate pia yeye haki yake, apate mabarabara, apate empowerment, apate kazi kama mtu mwingine katika nchi ya Kenya. Mimi nimesikia sasa, unajua tulikuwa na lecturer yangu mwingine ambaye anatoka hapa ati amesimama urais. Sasa nikashindwa, akakuja akakampeni mara moja akarudi Amerika. Sasa na mbio ijaanza na ameshachoka kweli kweli. Hiyo mbio ikianza atafaulu kweli? Mbio hii ni kali. Mbio ya urais lazima ujipange vizuri. So sisi tunakusema tu tutembee pamoja, na mimi ni tumekuja hapa tukasikia ati Mama Jerusha huyu ati anaomba kitu hapa. Mmesikia anaomba kitu? Mmesikia anaomba kitu? Anaomba nini? Anaomba nini? Wangapi wanasema anaomba ugavana, watampatia ugavana, watampatia ugavana? Na mmeona Papa wa Roma? Mmeona spika wa bunge? Mnamjua? Mnajua huyu spika anaitwa nani? Anaitwa nani? Na ni namba ngapi katika nchi ya Kenya?
Tatu.
Ni namba 3, si ndio? Si mtu akiwa namba 3 anasonga mbele ama anarudi nyuma? Akirudi siku nyingine tena mtamkumbuka? Si hata tufunge na huyo Osoro, si ndio? Weta kwa rais, Osoro akwe makamu hapo, tupange sawa. Ama inawezekani? Si sura inafaa kuwa makamu.